Haya, tulieni, tulieni. Sawa sawa. Ruto, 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 Ruto. Sawa sawa. Sawa sawa sawa. Basi kwa majina mimi ni Malulu Injendi, mbunge wa Malava, Malava ya huko Kakamega. Nendu mwana Mkabarasi. Ningependa kusema ni asante naibu wa rais kufika hapa leo kwa ajili ya hii kazi nataka kufanya siku ya leo. Na nimeona jamaa ambao tumekuwa nao huko Matungu wako na sisi. Ningependa kuwaomba mtembelee karibu namna hiyo na naibu wa rais. Naibu wa rais, na wewe washike, mtembee na wao. Kuna jamaa Anselmo tufanye nao kazi huko Matungu, kuna Paul Posho ndio huyo, alafu kuna Lanya mwenyewe ambaye tulikuwa naye huko Matungu, lakini yale yalifanyika huko sisi tunajua, nyinyi mnajua. Mimi ningependa kuwaambia nyinyi, mimi nafanya term 2, niliingia bunge 2013. Watu wa Malava tena wakaonelea wakanirudisha 2017. Mimi nikiingia bunge 2013 niliingia na Mheshimiwa Musalia kwa ile chama yake. Vile niliingia bunge wakati huo mimi sikuwa kwa serikali wala sikuwa kwa opposition. Nilikuwa hapo katikati, mtu ambaye nimepotea. Lakini kwa vile TV tukiwa bunge huwa inaonyesha kama screen vile watu wanatembea, vile watu wanakaa. Naibu wa rais aliona kwa screen sisi ambao tulikuwa na Musalia tunahangaika, na akanipigia simu akaniambia, wewe ni jirani wangu, naona unahangaika huko, sikuja tufanye kazi na wewe. Na nikaanza kufanya kazi na yeye. Yale alinifanyia kwa sababu ya mimi kuwa karibu na yeye ndio ilifanya mimi 2017 tulikuwa na kitu ilikuwa inawaka hapa inaitwa NASA, vitu ya kusema tibim ria tialala. Hiyo vitu ilikuwa inanguruma hata huko Malava. Hata mimi usiku saa nyingine kama nimelala, naibu wa rais, hizo vitu ilikuwa inanguruma kwa kichwa mpaka mimi nashangaa ni mashetani gani haya imeniingilia. Ikiwa tu mngurumo ya tibim tialala ria. Lakini watu wa Malava kwa ajili ya maendeleo nilikuwa nimefanya huko kupitia kwa naibu wa rais, wakanirudisha kwa ajili ya maendeleo. Mimi ningependa kuuliza wewe, ile kura nyinyi mmepiga kwa hii miaka yote, mmepigia watu wengi. Mnakumbuka ile jamaa wetu wa kawaida tumempatia kura kwa miaka na miaka, nenda rudi, mpaka wakati mmoja akakuwa prime minister. Yule mwingine wa kutoka Western Kakamega huko Vihiga naye akakuwa deputy prime minister, na wakati mmoja alikuwa vice president. Hao watu wamekuwa na vyeo vikuu vikubwa vikubwa. Wewe kama mpiga kura wamekusaidia namna gani? Namna gani? Mwanangu ninakuibli. Hao watu wametudanganya kwa muda mrefu, na wakati umefika kusema ya kuwa tumedanganywa kwa muda mrefu, na wakati huu sasa tumeerevuka, tumechoka. Ama namna gani? Ona maneno kama ya bodaboda, ona maneno ya harambee kwa shule, ona harambee ya kanisa. Yule mtu ambaye amekuwa akisimama na sisi kila wakati ni naibu wa rais. Na imagine hata ukiangalia hapo nyuma, huyu naibu wa rais, ona ile kazi amefanyia watu wetu wa Kenya. Yeye akiwa na ule ndugu wetu hapa kwa maji, alimsaidia mpaka akakuwa prime minister. Yule jamaa wetu kutoka Vihiga akamsaidia mpaka akakuwa deputy prime minister. Huyu ambaye ni president wakati huu alisimama naye miaka ile ingine 202. Wakati mmoja alisema yeye akuwa president. Wakati huu tena amesimama na yeye 2013, 2017 mpaka amekuwa president. Swali ni kuwa, sikia vile huyu jamaa amewasaidia wote. Akiwa Raila amemsaidia, akiwa Musalia amemsaidia, akiwa Uhuru amemsaidia. Wakati huu naye anaomba Naye pia asaidiwe. Na hawa sasa wameanza vita kwake. Na sisi kama wananchi ambao tunaona, mimi nawaomba, hawa wakileta vita kwake na nyinyi msimame na yeye. Mtasimama na yeye? Mtasimama na yeye? Basi naibu wa rais, hao watu vile nimeingia, nikiingia nimekuta kama nimechelewa, nimeona nyuso zao vile wameniingiza, hao watu wamekufurahia. Na ningependa naibu wa rais, ukifika hapa ujue ya kuwa hao watu wa Busia wamesema sasa wakati huu ni naibu wa rais. Basi wewe tuanze kuangalia naibu wa rais kuingia kwa stage.
Yes. UDA!
Haya, haya,
Hasela! UDA!
anza.
Hasela!
Anza.
Wakenya UDA! Hasela! Tumechoka na siasa midomo domo. Tumechoka na siasa midomo domo. Tumechoka na siasa malumbano. Tumechoka na siasa malumbano. Tumechoka na siasa vitendawili. Tunataka Hasela tuokoe. Tunataka Hasela tuokoe. Na sitima ameleta mashinani. Na sitima ameleta mashinani. Huyu Ruto ni mtu wa vitendo. Huyu Hasela ni mtu wa vitendo. Huyu Hasela ni mtu wa vitendo. Budalangi tumeteseka miaka mingi. Budalangi tumeteseka miaka mingi. Budalangi tumeteseka miaka mingi. Kupitia kwa mto wetu wa Nzoia. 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 Vifo vingi vilishuhudiwa pale. Vifo vingi vilishuhudiwa pale. Ababu akaona akamwambia Ruto. Ababu akaona akamwambia Ruto. Ruto kasikia akaleta daraja. Kasikia akaleta daraja. Kasikia akaleta daraja. Hivi leo twapita bila hofu. Hivi leo twapita bila hofu. Huyu Hasela ni mtu wa vitendo.
Asante sana, asante sana. Basi wananchi wa hapa Budalangi,